Alisema ati wazazi wamemuingilia mandugu, ati ako desperate sana kuja kwa show kutafuta msichana.
Hello.
Hey,
Hey, ni aje Alfred?
Safi sana.
Eh, bana mrembo ako hapa. Ni wewe niliconnect na mrembo hapa Linda.
Ehe.
Eh, ako hapo bwana, anasema ulienda ukanyamaza juu shida ni nini?
Ulitokea issue fulani bana, vile uli upload hizo nini family members ikaleta shida bana. Yaani mpaka bado tuna solve hizo kesi.
Sasa ilileta shida, so ukaamua aje na Linda juu najua sasa wewe ulikuja, wewe ndio ulikuja kwa show, sio maybe family. E, tumpe mtu mwingine ama tufanye aje? Juu sasa anasema ulinyamaza kutoka hiyo siku amtafute.
Eh, mpe tu mtu mwingine.
Mtu serious, ako ready kuoa na pia kuwe na mtoto.
Unataka mtu mwenye ako serious, ako ready kuoa na pia akuwe na mtoto.
Miaka 30 kuendelea.
Anataka miaka 30 years and above. Hello, ni Sentava. Mambo vipi? So guys, maze, kaida yetu maze tunasemanga wase wapatane, wapendane, waoane, wajaze dunia ama namna gani? So guys, leo maze niko hapa na mrembo. Tulikuwa hapa na mrembo na jamangu wa power nikawa connect vizuri. Wakaenda I think ilikuwa last Sunday director. Mrembo tuliwa connect vizuri tukawaambia congratulations. Then after sometimes mrembo amenipigia simu mazee, ameniambia kuna issue anataka akuje tupige story na yeye tuone rada ni shida ni gani, tuone kama tunaweza msaidia ama tuone rada ni gani. So venye alinipigia na sisi tunasemanga aje, kama umepata mtu kwa Sentava Show na ukuwe na shida still unaweza kuja tupige story juu alipatana kwa kamera na ako na shida pia, tunaweza ongelea kwa kamera tuone venye tunamsaidia. Director, zumua bwana. Kapa na mrembo kutoka, ulisema unatoka wapi?
Busia.
Eh? Nikapa na mrembo kutoka Busia bana. Kama uliwatch video kulikuwa na jamaa fulani alikuwa anaitwa Alfred ama alikuwa Alfred?
Mm. Alfred.
Eh, tulikuwa na jamaa fulani alikuwa anaitwa Alfred. Tulimconnect na mrembo hapa jina Tulimconnect na Linda na tukajua ni congratulations imeenda vizuri, lakini sasa Linda ametulilia maze, katuambia mko wapi, mko wapi, tukampin location penye tulikuwa tu, akasema kuna issue, nataka tupige naye tuone kama tunaweza msaidia, tunaweza msudia.
Linda.
Hebu kumbusha watu unaitwa nani?
Linda Otia.
Jina?
Linda Otia.
Anaitwa Linda Otia. Linda, umetoka wapi?
Busia.
Wewe ni msawa Busia. Uko na miaka ngapi?
26.
Uko na 26 years. Ehe. Nyumbani ushagono Busia. Uko na mtoto maybe?
Kona mmoja.
Uko na mtoto msichana. Sasa Linda, hebu fanya hivi, angalia hapo kwa kamera, ambia wase umetupigia sana, ulikuwa unadai aje, tukusaidie aje maybe juu tulikuwa tumeshajua congratulations uko na mtu.
Yule jamaa mliconnect na yuko serious.
Hayuko serious. Hayuko serious maybe kiaje?
After kupost hiyo video alisema ati wazazi wamemuingilia mandugu, ati ako desperate sana kuja kwa show kutafuta msichana.
So anasema like yani alikwambia, alikupigia?
Eh, alinipigia.
Ama Juu venye tulimaliza show mkatoka hapa mkaenda. So venye mlienda maybe mahali?
Hapana. Kila mtu alienda penye anaishi.
Kila mtu alienda penye anaishi. Sasa after mmeenda, unasema ati alikupigia na kuambia wazazi wamemkelelesha?
Eh, after wewe kupost hiyo video.
Wazazi wamemkelelesha ati amekuja kutafuta bibi kwa mtandao.
Mm, kwa mtandao.
Sasa hiyo sasa akaamua aje sasa?
Akanyamaza tu kuanzia siku.
Kuanzia hiyo siku. Ilikuwa Sunday, ni wiki mzima. Ilikuwa Ilikuwa from Monday na leo ni saa ni Monday.
Ndio ulipost hiyo video.
So kutoka hiyo time yote hajai kutafuta?
Hajai nitafuta.
So kutoka hiyo siku hajai kutafuta mpaka saa hii. Uko na namba yake?
Eh, iko.
Uko na namba yake? Tunaweza mpigia?
Mm.
Haya, hebu leta hiyo simu nione. Leta tikoteka, nataka tupige story, tumpigie simu tuone kama ninafaa tumpigie by the way, tuone kama bado ataendelea na Linda ama kama maybe aliamua juu wazazi wamemkelelesha, kama aliamua aende, tutafutie Linda mtu mwingine. Juu Linda alikutext ako serious anataka mtu na inafaa apate mtu ama ni aje Linda?
Mm.
Haya. Wacha walete nini tumpigie tuone rada ni gani ama ni aje. Tumalize story sasa. Uko nayo? Na hiyo simu ya kupiga umeenda nayo? Eh? Nataka tujue bana. Just tunapea 07
05 67
05 67 sim 2. Alikuwa anaitwa Alfred eh? Cha tuombe tu tumpate. Jamaa tulimpea mrembo akaenda akanyamaza bana. Acha tuone kama itaingia. Nataka tumalize story saa hii. Hello.
Eh, ni aje Alfred?
Safi sana.
Unaongea na Sentava.
Eh.
Eh, bana mrembo ako hapa. Ni wewe niliconnect na mrembo hapa Linda.
Ehe.
Eh, ako hapo bwana, anasema ulienda ukanyamaza juu shida ni nini?
Kulitokea issue fulani bana, vile uli upload hizo nini family members ikaleta shida bana. Yaani mpaka bado tuna solve hizo kesi.
Sasa ilileta shida, so ukaamua aje na Linda juu unajua sasa wewe ulikuja, wewe ndio ulikuja kwa show, sio maybe family ama wewe ndio ulikuja kwa show na tukakupea na mrembo na alikuwa serious. Unaona sasa hiyo, sasa wewe hapo unakosea mrembo, ungemwambia ukweli. So yani in short nimekupigia confirm maybe uliamua aje tumpe mtu mwingine ama tufanye aje juu sasa anasema ulinyamaza kutoka hiyo siku amtafute.
Eh, mpe tu mtu mwingine.
Na sasa ulikuwa serious bro ama ulikuwa umeleta mchezo juu unajua pia si poa bana.
Nilikuwa serious lakini kuna mambo yenye bado tuna solve, ndo maana nakwambia hivyo. Bado hata sija nini bado.
Sasa ulikuwa serious na unasema family member ndo ameleta shida ndugu yangu.
Eh, kuna mambo mengine yalikuwa hasa sikuwa nimekuelezea, hiyo ilikuwa nini mambo tu ya familia.
Sasa naye ulikuwa umepangia aje mrembo?
Sijapangia bado juu bado tunaya solve.
Ah, sawa sawa.
Ah.
Wow. Sasa mniambie surely surely guys eh? Eh? Sasa ona jamaa, hebu shika hivi. Sasa hey. Sasa mambo kama hii bana. Sasa ona jamaa, unaona sasa jamaa, unajua mimi naye natakanga hivyo bana. Tunakuja hapa tunamaliza hii kitu mara moja. Unaona sasa jamaa ndio huyo anasema oh family member. Sasa family member na mrembo inaingiliana wapi? Eh? Wewe ndio unataka kuoa ama ni family member wanataka kuoa? Eh? So guys, tulikuwa na mrembo mazee na umesikia hata jamaa ndio tumempigia tukaconfirm, mwenyewe amesema mrembo atafutiwe mtu. So unaona aje, utafutiwe mtu ama utatulia kwanza?
Nitafutiwe.
Hmm?
Nitafutiwe.
Unataka mtu, utaki ku waste time. Yaani guys, imagine bana jamaa anasema oh ati family member ameleta shida sasa ati demo. Sasa hapo ni kama jamaa kuwa amempenda but tunakubali eh, tunatakanga hivyo. Kama kuna shida na venye niliwaambia tukisha kuwa connect, kama kuna shida wanaweza kuja watuambie ama ni aje. Sasa fanya hivyo Linda, angalia hapo kwa kamera, ambie wase unataka mtu anakaa aje.
Mtu serious, ako ready kuoa na pia kuwe na mtoto.
Unataka mtu mwenye ako serious, ako ready kuoa na pia akuwe na mtoto.
Miaka 30 kuendelea.
Anataka miaka 30 years and above. Na qualifications zingine ama ni hivyo tu?
Mm.
Ni hivyo tu.
Mm.
Guys maze, kama uko hapo nje maze, unasikia venye kumeenda. Dem tulimpea mtu lakini jamaa ndio huyo amesema, ameconfirm amesema tupee Linda mtu mwingine. Kama uko hapo nje uko single unataka ni connect na Linda, inbox hapo WhatsApp 0795968188. Niambie Sentava maze, nimeona Linda ameweza ni connect na yeye. Nitamreach out tuone venye kunaenda. So maybe any last word?
Kuna.
Hauna jambo. Yaani jamaa amefanya Linda mpaka amepoteza network bana. Na venye alikuwa kama uliwatch video, alikuwa anauliza Mluya. 29 years anasema ana mtu ai vane mpaka akaongeza vane. So kama uko hapo nje umebamika na Linda mazee, umesikia kwa venye kumeenda, changamka teketeke tuone rada ni gani. Kama hapa ni YouTube, subscribe, kama ni Facebook, follow, kama ni TikTok, follow. Thanks for watching. Tunawapenda sana.